Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Swali la wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Nditiye.
Kwa muda wa zaidi ya miaka miwili, hospitali ya wilaya ya Kibondo haina mganga wa meno licha ya hospitali hiyo kuhudumia wagonjwa wengi. Je, ni lini serikali itapeleka mtaalamu wa meno katika hospitali hiyo? Swali hili litajibiwa na naibu waziri Mheshimiwa Selemani Jafo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Atashasta Justin Nditiye, mbunge wa Muhambwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekwisha peleka mtaalamu wa meno, yaani daktari msaidizi wa meno tangu tarehe 12 mwezi wa 4 2016. Kwa sasa yupo katika hospitali ya wilaya ya Kibondo na anaendelea kutoa huduma kwa wagonjwa.
Asante Mheshimiwa Nditiye.
Asante. Pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, nina maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa hospitali ya wilaya ya Kibondo ndio hospitali vile vile inayotumika kama hospitali ya rufaa kwa wilaya ya Kakonko, lakini inatumika kama hospitali ya rufaa kwa wakazi kutoka nchini Burundi kwa maana ya wakimbizi wapatao 200,000. Serikali ina mpango gani wa kuongeza majengo kwenye hospitali hiyo ambayo hayajawahi kuongezwa kutoka mwaka 71? Swali la pili, kwa sababu hiyo hiyo serikali ina mpango gani wa kuongeza mgao wa madawa ili kuweza kukidhi mahitaji ya wananchi wa wilaya ya Kibondo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Injinia Nditiye kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli hospitali ya Mheshimiwa mbunge alivyosema kama Kibondo pale, ni kweli na mimi nilifika, tulienda kukagua ile hospitali. Kuna changamoto ya miundombinu pale, na hata wenzetu wa Kakonko kule kwa mwalimu wangu pale mara nyingi sana wanatumia kama ndio referral hospital yao katika eneo lile, na tumeweza kuiona pale. Lakini kikubwa zaidi maelekezo niliyotoa pale ni kwamba wafanye needs assessment siku nilivyokuwa pale site, kwamba waangalie mapungufu yaliyokuwepo pale, manake hata swala zima la vifaa tiba lilikuwa ni changamoto, hata sehemu ya x-ray nilitoa maelekezo mbalimbali. Kwa hiyo imani yangu kwamba wenzetu pale halmashauri watafanya hiyo needs assessment, tutaangalia ambao mchakato utaanza katika vikao vya halmashauri, basi tuangalie nini kwa pamoja kitafanyika kwa ajili ya kuboresha hospitali ile, kwa sababu idadi ya wagonjwa niliyokuta pale ni idadi kubwa sana, na ni kweli Mheshimiwa mbunge unachosema ni kweli. Kwa hiyo serikali inasubiri jinsi gani michakato itawekwa katika kipaumbele cha halmashauri yenyewe, na sisi tutaweka nguvu kwa kadri iwezekanavyo jinsi gani tufanye hospitali ile iweze kutoa huduma vizuri.
Mheshimiwa Genzabuke.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, na mimi nina swali moja la nyongeza. Kwa kuwa mkoa wa Kigoma kwa muda mrefu umekuwa haupati watumishi kwa sababu upo pembezoni, lakini pia wakimbizi wameingia kwa wingi katika mkoa wa Kigoma, pamoja na kwamba wana hospitali zao kwenye makambi, lakini kutokana na binadamu wasivyoweza kuzuiliwa wanaingia kwa wingi katika miji yetu, hali inayopelekea wagonjwa kuwa wengi kwenye hospitali zetu. Mheshimiwa Ummy alipofanya ziara mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Ummy alipofanya ziara mkoa wa Kigoma alikumbana na tatizo la ukosefu wa waganga katika hospitali zetu.
Mheshimiwa, uliza swali, uliza swali lako.
Ni lini sasa mkoa wa Kigoma utapewa kipaumbele cha kuweza kupatiwa waganga wa kutosha?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Genzabuke kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kulikuwa na swala la konsani ya dawa katika hospitali ya Kibondo ambapo mwanzo niliskip, ni kwamba hivi sasa na hata nilipofika pale site Kibondo nilitoa maelekezo swala zima la matumizi mazuri ya basket fund. Na maeneo yote nilikopita nimekuta kwamba basket fund japokuwa tumepeleka fedha za kutosha, lakini waganga wetu wa wilaya wameshindwa kuhakikisha zile fedha zinatumika kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi wetu. Na ndio maana nimetoa maelekezo, na maelekezo haya tumesema kwamba itapofika mwezi wa 6 halmashauri yoyote ambayo serikali imepeleka fedha lakini zile fedha zimeshindwa kununua dawa na vifaa tiba kuwasaidia wananchi, tutasema kwamba madiemu wao hawatoshi katika maeneo yetu hayo. Lakini swala zima la ilikuwa ajenda watumishi, mkoa wa Kigoma tumeupa miongoni, japokuwa tatizo la watumishi ni tatizo kubwa sana, lakini mkoa wa Kigoma ukiangalia katika mgawanyo wa madaktari Kigoma tumepeleka madaktari 10, lakini ukilinganisha na mikoa mingine, mikoa mingine imepata madaktari 5. Tunajua japokuwa madaktari 10 wameenda katika mkoa mzima wa Kigoma bado hawatoshi, lakini mchakato unapokuja katika ajira mpya mkoa wa Kigoma tutaupa kipaumbele, kwa sababu naomba muelewe ndugu zangu, Kibondo pale kwa ndugu yangu Nditiye tumepeleka madaktari 3, Kasulu tumepeleka daktari mmoja, Kasulu tumepeleka madaktari 2, hali kadhalika Uvinza tumepeleka madaktari, na Rasi Kigoma tumepeleka takriban madaktari 4. Lengo letu kwamba jinsi gani tutafanya mkoa wa Kigoma na mikoa mingine ya pembeni iweze kupata.
Mheshimiwa, jibu kwa kifupi. Mheshimiwa, jibu kwa kifupi tu, sababu swali lake la nyongeza yeye kadandia. Mjibu kwa kifupi tu basi.
Tutawapa kipaumbele watu wa Kigoma kupata madaktari wa kutosha.
Mheshimiwa Almasi, Mheshimiwa Pareso.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru sana kuniruhusu kuuliza swali. Hospitali ya kituo cha afya cha Upuge ndio peke yake hospitali ya wilaya jimboni kwangu. Hakuna hospitali kabisa isipokuwa kituo kile cha Upuge, na hakina wataalamu wa kulaza, wa kusinzia watu, wanaitwa anesthesia sijui kitaaluma, kwa hatuwezi kufanya operation. Naomba, je, serikali inafikiria nini kupeleka mtaalamu wa kulaza watu pale ili operation zifanyike? Asante sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi, watu wako wengi.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kituo cha afya cha mtani wangu pale ni kwamba tutaangalia katika idadi ya wataalamu ambao tutawaajiri hapa katikati kutokana na nafasi nyingi zilizotolewa na Mheshimiwa Rais, tutaangalia mahitaji halisi ya kituo hichi, then tutawapa kipaumbele ili mradi wapate mtaalamu huo wa usingizi.
Asante Mheshimiwa Pareso, afa Mheshimiwa Saumu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Kumekuwa na tishio kubwa sana la ugonjwa wa sukari hapa nchini ambao umekuwa ukiwakumba rika mbalimbali na hatuna wataalamu wa kutosha katika hospitali zetu, lakini pia hata dawa wanazopewa ikifikia hatua mgonjwa wa sukari anatakiwa apate insulin, hizo dawa zimekuwa zikiuzwa ghali na watu hawawezi kuafford. Je, serikali ina kauli gani kuhusiana na tatizo hili?
Waziri, sasa Mheshimiwa Waziri wa Afya, najua ukijibu utapata tabu. Bora ukae waseme hawa, alafu mimi staili yangu tofauti najua kidogo. Mheshimiwa Mwijage, maana utakuwa unasimama kila saa hapa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa matatizo ya Kibondo ya madaktari wa meno ni sawasawa na matatizo ya wilaya ya Bukoba vijijini ya Ivipya Katekana, hawana daktari wa meno hata mmoja. Wakipata tatizo la ugonjwa mpaka waende Bukoba mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, na ni kilomita mbali sana kutoka pale kwenda Bukoba mjini. Ni lini serikali itaona umuhimu wa kuwaletea madaktari wa meno waganga wa kuwasaidia hao watu wa Bukoba vijijini?
Asante. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Afya, yajibu yote.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya nilitaka kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Cecily Pareso kuhusu upatikanaji wa dawa za kisukari na ongezeko la wagonjwa wa kisukari nchini. Ni kweli sasa hivi tunashuhudia ongezeko la wagonjwa wa kisukari, lakini kwa sababu kwanza ya mfumo wa maisha ambao watu wanaishi, watu hawafanyi mazoezi, wanakula vyakula bila kuzingatia lishe, bila kufanya mazoezi, lakini pia bila kucheki afya zao mara kwa mara. Kwa hiyo kubwa, badala ya kujikita kwenye kutibu, tumejikita kwenye kuzuia Watanzania wengi wasipate maradhi ya ugonjwa wa kisukari. Lakini pale ambapo Mtanzania ana ugonjwa wa kisukari, kwa mujibu wa sera ya afya, dawa ya mgonjwa wa kisukari inatakiwa kupatikana kwa bei nafuu. Kwa hiyo tunawaelekeza waganga wakuu wa mikoa na wilaya, wanapoandaa maoteo ya dawa, basi wahakikishe pia wana oda dawa za kutosha kwa ajili ya wagonjwa wa kisukari. Kama hawezi kuoda za kutosha, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi sisi kuwapelekea. Suala la pili la uhaba wa madaktari wa meno, kama alivyosema naibu waziri tayari, hata wakati Mheshimiwa Waziri wa Utumishi alitoa maelezo kwamba Mheshimiwa Rais ameridhia kuajiri watumishi wa serikali takriban 52,000 na kati ya hao tunategemea kupata watumishi wa sekta ya afya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwijage, tutakapopata kibali, kwa hiyo tutawapanga pia kwa ajili ya hospitali za mkoa wa Kagera.
Severina.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Tunaendelea Wizara ya Ujenzi.